Akiwa na bandage iliyofungwa juu ya sikio moja, Donald Trump alirejea kwa kishindo kwenye jicho la umma Jumatatu jioni kwenye mkutano wa kitaifa wa chama chake cha Republican, akipokelewa kwa shangwe na maelfu ya wafuasi siku mbili baada ya jaribio la kumuua. Rais huyo wa zamani aliingia kwenye uwanja wa mkutano huko Milwaukee akiwa na ngumi iliyoinuliwa juu, huku wimbo wa God Bless the USA ukiwa unachezwa moja kwa moja. Kisha alitembea polepole kupitia umati wa wajumbe waliokuwa wakishangilia, wengine wakibubujikwa na machozi machoni, kabla ya kusalimiana na washirika wake muhimu wa kisiasa na familia yake, wakiwemo wanaye watatu, lakini si mkewe Melania. Wakati fulani umati uliinua ngumi hewani na kupiga kelele, "Pambana, pambana, pambana," yani fight, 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 wakikumbushia kilio cha Trump baada ya risasi kumgusa sikio lake kwenye mkutano wa hadhara huko Pennsylvania Jumamosi. Mgombea huyo wa Republican kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Novemba anazidi kupata nguvu ya kisiasa. Wapinzani wake, chama cha Democratic, kimekuwa kikitilia shaka ugombea wa Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 kufuatia utendaji wake duni kwenye mdahalo mwezi uliopita, huku timu ya Trump ikisherehekea ushindi wa kisheria wa hivi karibuni. Katika Fiserv Forum huko Milwaukee, rais huyo wa zamani alisikiliza takriban saa moja ya hotuba huku akiwa ameketi karibu na mgombea wake mwenza ambaye ni seneta wa Ohio JD Vance, ambaye nafasi yake kwenye tiketi ya uchaguzi wa Novemba ilitangazwa saa chache tu kabla. Trump hakutoa hotuba, lakini wakati fulani alionekana kuguswa na umati wa maelfu. Aliinamisha kichwa chake kuomba na kusema kwa midomo mara kadhaa, "Asante kila mtu." Wafuasi na wajumbe wa chama cha Republican, baadhi wakibubujikwa na machozi machoni, machozi ya furaha, walikuwa wakingoja kwa saa kadhaa kuonekana kwa rais huyo wa zamani, shujaa wao, jambo ambalo halikuorodheshwa rasmi kwenye ratiba ya siku ya ufunguzi wa mkutano huo, lakini lilitarajiwa sana. Kuonekana kwa Donald Trump kulikuwa kilele cha siku ya kwanza ya mkutano wa Republican huko Wisconsin, moja ya majimbo sita muhimu yatakayoamua uchaguzi. Kabla ya mkutano kufunguliwa rasmi, habari zilifahamika kwamba jaji wa shirikisho, yani federal judge, alikuwa ametupilia mbali mashtaka ya jinai dhidi ya Donald Trump kwa kuhifadhi zaidi ya hati 300 za siri kwenye hoteli yake ya Florida baada ya kipindi chake cha kwanza ofisini. Aileen Cannon, mteule wa Trump, aliamua kwamba mwendesha mashtaka maalum Jack Smith aliteuliwa kinyume cha sheria kwenye nafasi yake na hakuwa na mamlaka ya kufungua mashtaka 37 dhidi ya rais huyo wa zamani wa Marekani. Ilikuwa ni ushindi mwingine kwa mgombea wa Republican ambaye sasa hana matarajio ya kesi nyingine ya jinai kabla ya Wamarekani kwenda kupiga kura tarehe 5 Novemba. Mara baada ya mkutano kufunguliwa, takriban wajumbe 2500 wa Republican walimchagua Trump rasmi kama mgombea wao wa uraisi wakati wa kura ya sauti. Kinyume na jadi ya hivi karibuni, Trump alisubiri hadi mkutano kumtangaza JD Vance kama mgombea mwenza wake wa uraisi na kufichua chaguo lake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social Jumatatu mchana. Senator Ohio na mwandishi wa kitabu kinachouzwa sana cha Hillbilly Elegy aliripotiwa kusikia alichaguliwa dakika chache tu kabla ya tangazo. Alitabasamu na kuonekana kushangazwa kidogo alipokuwa akitembea kwenye umati pamoja na mke wake Usha na kuzungumza na umati wa ujumbe waliokuwa wamemzunguka. "Kati ya watatu walio kwenye orodha fupi, sidhani kama ungeweza kufanya bora zaidi," alisema Craig Simpson, mjumbe wa Republican anayeishi karibu na nyumba ya utotoni ya Vance huko Middletown, Ohio. Lakini wanachama wa chama cha Democratic walionyesha kwamba wangefanya suala la maoni ya Vance dhidi ya utoaji mimba na uhusiano wake na teknolojia kubwa wakati wa kazi yake kama mwekezaji wa biashara. Joe Biden alisema katika ujumbe uliowekwa kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Vance anazungumza sana kuhusu watu wa kawaida, lakini angeongeza kodi kwa Wamarekani wa kawaida huku akipunguza kodi kwa matajiri. Akiongea na waandishi wa habari, alimuita Vance kama kopi ya Trump, yani Trump's clone. Biden pia alikaa kwenye mahojiano na NBC News Akidai kuwa ilikuwa makosa kusema ni wakati wa kumlenga Trump, wakati akiongea na simu na wafadhili siku chache kabla mpinzani wake wa kisiasa kunusurika kuuawa. Lakini alimlaumu mpinzani wake kwa kuongeza maneno ya kisiasa kwa kukanusha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020, kuahidi kuwapa msamaha waasi walioshambulia ikulu tarehe 6 Januari mwaka 2021 na kwa kucheka kuhusu shambulio dhidi ya mume wa spika wa zamani Nancy Pelosi. Wakati Trump akiwa Milwaukee na kujiandaa kutoa hotuba yake ya kufunga usiku wa mkutano Alhamisi usiku, Biden ameendelea na kampeni yake ya uchaguzi akisafiri kwenda Las Vegas kwa matukio baada ya kusitisha kwa muda mikutano kufuatia shambulio hilo. Siku ya kwanza ya mkutano ilijaa hotuba kutoka kwa maafisa wa Republican na wafuasi wa kawaida walioteuliwa kuimarisha mada siku ya uchumi. Bobby Baltes, kiongozi wa umoja kutoka New York, aliwaambia umati, mfumuko wa bei usiodhibitiwa unakandamiza bajeti na uhalifu wa vurugu na magonjwa ya madawa ya kulevya yanafukuza watu kutoka miji yetu, huku Democrats hawafanyi chochote. Ndio sababu mimi, mjumbe wa Democrat, nitampigia kura Trump, alisema. Lakini jaribio la mauaji bado lilikuwa akilini mwa wajumbe waliokusanyika kutoka kote Marekani na maeneo yake. Jumamosi ilinifanya nione hofu, alisema mjumbe wa Florida Joe Mullins. Tungekuwa katika ulimwengu tofauti kabisa kama sio kwa nusu inch. Nilikuwa na machozi machoni na sijawahi kulia hivyo tangu nilipompoteza mama yangu. Seneta wa Carolina Kusini Tim Scott, ambaye alikuwa mmoja wa majina kwenye orodha fupi ya makamu wa rais wa Trump, aliuambia umati, kama hukuwa ukikubaliana na miujiza kabla ya Jumamosi, ni bora uamini sasa. Jumamosi shetani alikuja Pennsylvania akiwa na bunduki, lakini Simba wa Amerika alisimama tena kwa miguu yake na akaunguruma.
If you didn't believe in miracles before Saturday, you better be believing right now. Thank God Almighty that we live in a country that still believes in the King of Kings and the Lord of Lords, the Alpha and the Omega. And our God still saves, he still delivers, and he still sets free. Because on Saturday, the devil came to Pennsylvania holding a rifle, but an American lion got back up on his feet and he roared.